Pazia la hadithi.
Habari ndugu msikilizaji la mtazamaji wa hadithi zetu pendwa kutoka hapa Lita Kiozi. Leo akusimulia hadithi nzuri ya watoto, hadithi ya watoto fupi ya kusisimua na kuchekesha pia. Kunakuwa na watoto wawili mapacha, Kulwa na Doto, wanaishi kijiji cha Maporomoko. Kulwa alikuwa mtulivu, lakini mwenye wazo na mawazo mengi, wakati Doto alikuwa mcheshi na mwenye kupenda michezo. Siku moja walikuwa wakicheza nyuma ya nyumba yao, wakasikia sauti ikisema, "Nasingi Mosi, mimi ni fagio la uchawi." Waligeuka kwa mshangao. Pale chini ya mti kulikuwa na fagio la ajabu iliyong'aa kama dhahabu. Doto akasema, "Tuangalie kama linaongea kweli." Alipoichukua fagio ilitetemeka kwa ghafla, ikapata kwa ghafla ikapaa juu hewani. Kulwa na Doto wakapanda juu yake bila hata kufikiria mara mbili. Fagio likaanza kuruka juu ya kijiji, likipita juu ya nyumba, mashamba na mito. Watoto wakawa wanacheka. "Tazama, tumeweza kuruka kama ndege." Lakini ghafla fagio likasimama katikati ya anga na kusema, "Kuna kazi ya kufanya. Kijiji chenu kimejaa takataka, hamjui kusafisha." Kulwa na Doto wakatazamana kwa aibu. Fagio likaendelea, "Irudisheni chini, wafanyakazi pamoja." Waliposhuka, fagio likaruka likisafisha njia, likikusanya majani na chupa, huku watoto wakikimbia kulisaidia. Watu wa kijiji wakastaajabu, wakiona fumbo hilo, nao wakaungana. Baada ya muda mfupi, kijiji kilikuwa safi kuliko siku zote zilizopita. Fagio likasema, "Ogopeni, o fagio, usafi huleta furaha, afya na amani." Kisha likatoweka kama moshi. Kulwa akasema, "Doto, tunaruka juu ya kijiji leo." Doto naye akaniu, lakini alipokuwa zaidi kilisibiri chetu. Tangu siku hiyo Kulwa na Doto wakawa mashujaa wa usafi wa maporomoko. Basi huo ndo mwisho wa hadithi yetu, watoto wapenzi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata hadithi zingine za kuvutia kama hii. Bye.